Karibuni Watanzania katika mwendelezo wa vipindi vya Dr. Mkombozi Manyota, katika mwendelezo wake wa vipindi mbalimbali ambaye anaendelea kuwaelimisha wanajamii jinsi ya kufanya. Kuna mtu anaishi anakuta anaota njozi mbaya, anaota ndoto ambayo hazijui. Sasa huyu mtabiri anaweza kukutabiria jinsi ya njozi zako, jinsi ya nyota zako, jinsi ufanye nini juu ya nyota yako, ufanye nini juu ya maisha yako. Kwa hiyo tumsikilize mwenyewe, hususani mwenyewe yupo, atatuelezea juu ya ufumbuzi mzima wa juu ya nyota zako. Asante, karibu sana.
Haya, nataka mnisikilize sasa, nataka mnisikilize leo, nataka nizungumzie nyota inayoitwa Taurus au ng'ombe. Leo ndo nataka nizungumzie nyota hii, nyota hii ya Taurus au ng'ombe. Hii ni nyota ya pili, hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Inaitwa Taurus au ng'ombe. Nyota hii ni ya watu gani? Nyota hii bwana ni ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Aprili 21 mpaka Mei 20, yaani mwezi wa 4 tarehe 21 mpaka mwezi wa 5 tarehe 20. Kama umezaliwa hapa katikati katikati hapa, basi wewe nyota yako ujue ni hii, au kama jina lako linaanza na herufi B, N au Z, ujue wewe nyota yako ndio hii. Kama wewe umezaliwa mwezi wa 4 tarehe 21 mpaka mwezi wa 5 tarehe 20, au kama jina lako linaanzia na herufi B, N au Z, basi wewe ujue ni mmiliki wa nyota hii. Watu wenye nyota hii nisikilizeni sana, mtafanikiwa katika maisha yenu mkinisikiliza, mtafanikiwa vizuri katika maisha yenu mkinisikiliza. Haya, nisikilizeni sasa. Nyota hii imetoka wapi? Nyota hii bwana imetoka katika sayari inaitwa Zuhura, inaitwa Zuhura, sayari yake inaitwa Zuhura au Venus, ndio imetoka nyota hii. Huko ndiko ilikotoka nyota hii, kwa katika sayari ya Zuhura au Venus, ndio imetoka nyota hii. Kwa hiyo nyinyi watu wa nyota hii basi mjue mmetoka katika sayari hiyo. Sharti tabia zake ili mfanikiwe, sharti mfuate tabia ya hii sayari. Malaika wake anaitwa nani? Malaika wa nyota hii bana anaitwa Anyaeli au Anaeli. Anaitwa Anyaeli au Anaeli. Malaika huyu, kwa taarifa yako, malaika huyu Anyaeli au Anaeli, huyu ndio atakuwa na funguo ya peponi siku ya mwisho. Huyu ndio atakuwa na funguo ya peponi siku ya mwisho. Jini wake anaitwa nani? Jini wake hapa duniani anaitwa Dahela. Jini wake anaitwa Dahela. Dahela, hebu Dahela, Dahela ni jini wa mali. Dahela ni jini wa mali. Basi ndio jini wenu nyie. Na nyota hii ya ng'ombe, watu hao na nyota hii ya ng'ombe walivyo wenyewe huwa wanakuwa ni watu wa taratibu, lakini pia ni watu waaminifu na pia ni watu wasema ukweli. Watu wenye nyota ya ng'ombe wanakuwa ni watu waaminifu, watu wakarimu, lakini pia ni watu wasema ukweli sana. Ni watu wasema ukweli, lakini ni watu wa taratibu, mambo yao taratibu. Asili yenu ni nini? Asili yenu ni udongo. Asili yenu ni udongo. Ardhi ndio asili yenu. Fanyeni vitu vinavyofanana na ardhi ardhi. Watu wa ng'ombe nyie, mkifanya kilimo mtafanikiwa, mkifanya biashara za mazao mtafanikiwa. Fanyeni vitu vya vinavyohusu ardhi ardhi. Mkifanya vitu vinavyohusu ardhi ardhi, nyie mtafanikiwa. Mkilima mtafanikiwa, ukipiga tofali mtafanikiwa. Yaani ukifanya vitu hivyo, ukifanya vitu hivyo wewe mtu wa ng'ombe utafanikiwa. Ukifanya biashara za mazao utafanikiwa. Lakini kipaji chao bwana ni wafanya biashara. Kipaji chao ni wafanya biashara. Kipaji chao ni wafanya biashara. Wafanya biashara wengi sana ndio nyota yao ndio hii. Kama ufanyi biashara lakini mtu uwe unafanya kazi benki, uwe unafanya kazi hazina au mweka hazina. Watu hivyo mhasibu, basi ujue wewe ndio nyota yako ndio hii, mhasibu. Rangi mnayotumia hapa duniani bwana ni nyie ni kijani. Rangi yenu nyie ni kijani, na ndio maana inabidi ufanye vitu vinavyohusu majani majani. Ukifanya vitu hivyo, kula sana mboga za majani. Umeona kama leo tupo kwenye majani haya, Ndio maana tunawakilisha nyota hii. Umeona kuna majani hapa, ndio maana tunawakilisha nyota hii, nyota ya ng'ombe. Pendelea sana kula mboga za majani. Ukila mboga za majani utapata afya na utafanikiwa katika maisha yako. Pendelea sana kula mboga za majani. Utafanikiwa sana katika maisha yako. Utafanikiwa sana katika maisha yako. Rangi yenu kama nilivyosema ni kijani. Kito chenu kinaitwaje? Kito chenu kinachowakilisha nyinyi hapa duniani. Kito chenu kinachowakilisha hapa duniani kinaitwa greenet. Pata pete ya greenet au jiwe la greenet. Ukilipata hilo mtafanikiwa sana, hasa katika masuala ya kitajiri, hasa kama mtu ambaye unataka pesa. Ukipata hiyo jiwe la greenet basi utafanikiwa sana katika masuala ya kitajiri. Siku yenu ya bahati ni siku gani? Siku yenu ya bahati hapa duniani nyie ni Aljumaa.
Ijumaa ndio siku yenu nzuri ya bahati. Saa yenu ni saa 2, saa yenu ni saa 2, saa 4 au saa 11, ndio saa yenu hiyo. Fanya vitu wakati huo utafanikiwa sana katika maisha yako. Ukifanya vitu wakati huo utafanikiwa sana katika maisha yako. Mwezi wenu ni mwezi gani? Mwezi wenu ni mwezi wa pili, wa 4 na wa 11. Hiyo ndio miezi ya kufanya vitu. Hiyo katika nyota ya ng'ombe, hiyo ndio miezi yenu ya kufanya vitu. Ukifanya vitu kwa wakati huo utafanikiwa sana. Ukifanya vitu kwa wakati huo utafanikiwa sana. Watu wa nyota hii ni nyota ya pesa, ni nyota nzuri, nyota ambayo jini wenu nyie, jini wenu ni jini wa pesa, Ni jini wa pesa. Huyu anawasilisha sana habari za pesa, na ndio maana anaitwa Dahela. Ukijua jinsi ya kumuomba huyu, basi una nafasi kubwa ya kuwa tajiri au kupata pesa. Na watu wengi wana nyota ya ng'ombe ni watu wenye mafanikio pia. Watu wengi wana nyota ya ng'ombe ni watu wana mafanikio. Sharti mkute mtu tajiri au ana uwezo wake, ni mtu mwenye pesa, lakini pia ni wagumu sana na ni wabaili sana. Ng'ombe anaweza akawa na pesa lakini usimjue kama ana pesa. Mwenye nyota hii anaweza akawa na pesa lakini usimjue kama ana pesa. Kwa hiyo bana, watu wa nyota hii ndio nyota hii, na mkitaka mafanikio huwezi kufanikiwa kitu chochote, sharti na wewe utoe kwanza. Yaani nyota ya ng'ombe huwezi kufanikiwa jambo lolote, sharti na wewe utoe kwanza kitu. Yaani sharti utoe kitu ndio upate kitu. Sharti utoe kwanza kitu ndio upate kitu. Kwa hiyo mkitumia hivyo mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Toeni sadaka, Mkitoa sadaka hasa katika misikiti, makanisa, mtafanikiwa sana. Mkitoa kwa watoto yatima, ni nyota ya kutoa, hupati bila ya kutoa. Nataka niwaambie nyota ya ng'ombe, hauwezi kupata kitu bila ya kutoa kitu. Sharti utoe kwanza ndio upate kitu chochote wewe utakachotaka kupata. Sharti utoe kwanza kitu. Moja. Sharti utoe kwanza kitu ndio utafanikiwa. Kwa hiyo fuateni hivi ninavyosema, mtafanikiwa katika maisha yenu. Na ili ufanikiwe zaidi, ili ufanikiwe zaidi, ili upate utajiri, ili upate, maana hii ni nyota ya kitajiri. Ili upate utajiri au mambo yako yaende katika kazi zako, ni sharti upate jiwe la greenet. Greenet ndio itakusaidia katika maisha yako na ndio itakuletea baraka kubwa katika maisha yako. Itakuletea baraka kubwa katika maisha yako. Kazi unatakiwa kufanya, fanya kazi zinazohusiana na ardhi. Fanya kazi zinazohusiana na ardhi. Ukifanya kilimo, ukilima hata bustani tu utaona wewe unafanikiwa kabisa. Umeona? Ukifanya hivyo au fanya biashara zinazohusu mazao mazao, zinazohusu mazao mazao au mifugo mifugo, utafanikiwa sana katika maisha yako. Au kama unafanya kazi hazina au benki, sehemu za pesa pesa ng'ombe ndio anatawala. Sehemu za pesa pesa ndio ng'ombe anazotawala. Na watu wenye ng'ombe wenye nyota hii ni sharti wawe matajiri, sharti wawe matajiri. Tena utajiri wako unaanza kuupata ukiwa na miaka 26 mpaka 38. Ukiwa na miaka 26 mpaka 38 ndio una uwezo wa kupata utajiri, ni tajiri mkubwa sana. Utakuwa tajiri mkubwa ukipata jiwe la Greenet. Siku yako Ijumaa, fanya mambo yako Ijumaa, mambo yako fanya kwa utulivu, Fanya kwa utulivu mambo yako, utafanikiwa katika maisha yako. Mimi namielekeza tu, lakini msikose kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Mtabiri Mkuu Africa. Subscribe hapo, tutakuletea elimu nyingi na mambo mengi sana ya kuweza kufanikiwa. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni katika chaneli yetu.
Asante ndugu Mkombozi Mohamed Manyota kwa utambuzi wako. Nadhani watu wote watakuwa wamekutambua vizuri na wamekusikiliza. Tunawashukuru wadau wote pia mnaopenda kufuatilia kipindi hichi na kuweza kumsikiliza Mkombozi Manyota. Yeye anaendelea na vipindi vyake vya kuweza kutambua nyota yako. Unaweza ukawa unaishi hujui uishi vipi, hujui vipi. Nyota yako yataka hivi, wewe wafanya hivi, unakuta maisha yako hayawezi kufanikiwa. Lakini huyu yupo kwa ajili ya kuweza kuwatambulia. Ni bingwa wa mambo haya. Kwa hiyo muendelee kumfuatilia katika vipindi vingine vijavyo. Nasema karibuni sana na asanteni.